Usajili wa bidhaa za chakula na vipodozi pamoja na majengo yanayojihusisha na biashara ya chakula na vipodozi ni takwa la kisheria kwa mujibu wa sheria ya viwango sura namba 130. Na katika utaratibu wa ndani wa TBS tumeelekeza kwamba ama tumeamua kwamba bidhaa zote za chakula na vipodozi ambazo zinaingizwa nchini ndizo zitafanyiwa usajili, na zile bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya nchi kwa maana ya bidhaa za chakula na vipodozi zitafanyiwa ithibati ya ubora kwa maana ya certification. Sasa kwa nini tunasajili majengo ya chakula pamoja na bidhaa za chakula na vipodozi? Lengo hapa ni kuhakikisha ubora na usalama wa hizi bidhaa. Bidhaa zote zinazoingizwa nchini, kwanza kabisa yule mwingizaji anapaswa kujisajili kama mwingizaji wa bidhaa za chakula na vipodozi, kusajili ghala ambalo atakuwa analitumia kwa shughuli za uhifadhi wa bidhaa za chakula na vipodozi, lakini vile vile kusajili bidhaa za chakula. Wakati wa usajili wa bidhaa za chakula na vipodozi tunaangalia kwa upande wa chakula tunaangalia zile additives ambazo haziruhusiwi kutumika katika vyakula, kwa sababu sio kila additives inaruhusiwa kutumika katika kila category ya food products. Kwa hiyo tunaangalia kama hakuna misuse ya food additives, lakini vile vile tunaangalia maelezo ya kwenye lebo ambayo kimsingi ni mawasiliano kati ya mzalishaji na yule mnunuzi wa ile bidhaa, kama imekidhi mahitaji ya kiwango ama mahitaji ya kiwango cha bidhaa husika. Lakini vile vile bidhaa zile zinapelekwa maabara kuangalia kwamba zimemiti mahitaji ya kiwango kwa maana ya microbiological requirements pamoja na chemical requirements, na pale ambapo itakidhi basi bidhaa ile itasajiliwa. Kwa upande wa vipodozi tunaangalia zile prohibited ingredients, kwa sababu ziko ingredients katika vipodozi haziruhusiwi kutumika katika kuzalisha vipodozi, na ziko ingredients nyingine zinaruhusiwa kutumika lakini kwa kiwango fulani. Kwa hiyo tunaziangalia zile prohibited ingredients, lakini vile tunaangalia zile ingredients ambazo zinaruhusiwa kutumika kwa kiwango fulani kama wazalishaji wamekidhi kutumia kwa kiwango kile ambacho kiwango kinahitaji, lakini vile vile hawajatumia zile prohibited ingredients. Pale ambapo kitakidhi, basi bidhaa zile zitasajiliwa na Shirika la Viwango Tanzania na zitaruhusiwa kuingizwa nchini kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Lengo hapa ni kuwalinda walaji wa hizi bidhaa za chakula na vipodozi wasitumie bidhaa ambazo kesho na kesho kutwa zitakwenda kuathiri afya zao. Na kwa nini tunasajili haya majengo ya bidhaa za chakula na vipodozi? Kwanza kabisa tunasajili haya majengo yote yanayojihusisha na uhifadhi, yanayojihusisha na uuzaji pamoja na usambazaji, lakini vile vile maeneo ambayo yanaandaa hizi bidhaa, kwa mfano vyakula. Lengo ni kuwa na database ya haya maeneo ambayo yanafanya hizo shughuli za biashara ya chakula na vipodozi, ili tuweze kuwa tunawafikia mara kwa mara katika kufanya ukaguzi, kuangalia kama kweli wanakidhi yale mahitaji ambayo tumeyaweka kuhakikisha ubora na usalama wa hizi bidhaa za chakula na vipodozi. Huwezi kuwa mdhibiti kama ufahamu wale ambao unawadhibiti. Ndio maana tunakuwa tunawasajili ili tuweze kuwafikia mara kwa mara pale ambapo tunaona kwamba kuna ulazima wa kufanya hivyo kutokana na riski ya zile bidhaa. Tumekuwa tukisajili bidhaa za chakula na vipodozi kutoka nje ya nchi. Nitatoa mifano ambayo ni wazi kabisa. Tumekuwa tukikataza ama kuzuia vipodozi vingi ambavyo vinaingizwa nchini, ambavyo vina viambato ambavyo haviruhusiwi kutumika katika vipodozi. Kwa hiyo vipodozi vile tumekutana navyo sana. Zipo kemikali kama nilivyowaambia ambazo haziruhusiwi kutumika katika vipodozi, lakini utakuta zinatumika. Na hivi karibuni tu kuna kemikali moja ambayo imeshapigwa marufuku kuanzia tarehe 1 Machi, hairuhusiwi kutumika katika uzalishaji wa vipodozi, na kemikali kile inatumika zaidi katika kuzalishia, kutengeneza perfume. Na tafiti za kisayansi zimeonyesha kwamba kemikali ile inasababisha kansa ya mifumo ya uzazi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Machi mwezi huu, mwaka huu Machi, tumeanza kuzuia. Kwa hiyo ziko bidhaa nyingi sana za perfume ambazo zina kemikali ile na zimekuwa zikifika na tunazizuia usajili wake. Lakini vile vile upande wa vyakula kuna misuse sana ya additives. Nitatoa mfano ambao ni dhahiri kabisa. Kuna hivi mwaka jana mwishoni kuna shehena kubwa ya maziwa ya watoto yaliletwa kwa ajili ya usajili, Lakini shehena ile ilikutwa ama maziwa yale yalikutwa na additives ambazo haziruhusiwi kutumika kwenye maziwa ya watoto. Kumbuka maziwa ya watoto haya ni maziwa ya watoto kutoka siku ile alipozaliwa mpaka miezi 6 kwa maana ya infant formula, na miezi 6 mpaka miezi 12 maana ya follow up formula. Zote hizo zilikutwa zina additives ambazo haziruhusiwi kutumika, na sisi Shirika la Viwango Tanzania tuliyazuia usajili wa yale maziwa, lakini bado yakataka kutolewa kama msaada, bado tukakataa kuingiza kama msaada hayo maziwa. Tukamtaka yule mwingizaji arekebishe. Kwa hiyo hiyo ni mifano michache ya misuse of food additives kwa upande wa vyakula, lakini vile vile matumizi ya kemikali ambazo haziruhusiwi kutumika kwa upande wa vipodozi ambazo TBS tumekuwa tukizuia usajili wake, lakini vile vile kuzuia uingizaji wake kwa lengo la kulinda afya za watumiaji wa hizo bidhaa.